Neema, karibu kwetu. Nina familia kubwa lakini nina upendo sana. Moja kwa moja naomba nianze, naomba kufanya utambulisho mkubwa zaidi sana ambao ndio umetufanya tukawa hapa. Naomba nimtambulishe kwenu. Jamani, raha eh? Baada ya kutoka pale kanisani kuna watu waliokuwa wananiita Edson Sewari, nikamwambia hapana. Naitwa mume wa Neema Kiwango. Jamani, naomba kumtambulisha mke wangu kipenzi, nampenda sana, Pisikali, wife material, dream chaser mwenzangu, business partner mwenzangu, life partner mwenzangu, bedmate mwenzangu,
Wow. Oh.
kivurunge mwenzangu. Neema Kiwango, nakupenda sana. I'm happy for you. I love you so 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 much.
Oh my God.
I'm sure hilo unalijua. Karibuni kwetu. Karibu wewe na kina Tony na wengine na wengine, karibuni sana kwetu.
Jamani.
Tunakupenda sana.
Oh yeah. Oh. Mnanipa raha nyie. Mnanipa raha mimi. Ah. Yaani na enjoy. Na enjoy sana kuwaona. Bwana Edson, inaonekana nyie kwanza mna chemistry kubwa sana. Sasa sisi wengine mbona kwenye mahusiano yetu hayafanyi kazi vizuri? Nyie mmekutana wapi? Au wenzetu mnakutana kanisani? Ehe, wewe huyu Neema mlikutana naye wapi kwa mara ya kwanza?
Niseme.
Ehe.
Niseme. Bwana, kwa ufupi sana. Neema nilikutana naye site.
Ah. Site.
Site ni kutokana na kazi yake ambayo anaifanya, yeye ni town planner. Sasa kuna sehemu na mimi nilikuwa nimeenda kujua, ukisha kuwa mkubwa unaenda kuitafutia sehemu ya
Kuandaa mazingira.
Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kuandaa mazingira yangu fulani. Sasa nilipofika kule kwenye kutafuta ile eneo, nikakuta hao ndo wanapima ile eneo. Kwa hiyo nikamuona pale, nilikuwa na Dama Dismas atakuwa hajafika hapa. Tukajua wanaume tuna kodi eh? Tukapeana kodi. Tukaondoka zetu. Kwa hiyo from there ile kodi ikafanya kazi. Nikamtafuta. Ndio hivyo, unajua mara ya kwanza eh? Unakumbuka ulinijibu nini? Naomba useme mwenyewe.
I don't do relationships with clients.
Yeah.
Bwana, kwa hiyo wewe ulimtafuta Neema, si ndio hivyo? Ukamtumia jumbe.
Ya, baada ya kupeana kodi namba yake ikapatikana, si unajua intelligence eh?
Ndio.
Nikatengeneza rada zangu nikapata namba yake, nikamuinda, makachero wale wakafanya kazi yao iliyotumwa vizuri.
Makachero hayo. Wakarudi na namba.
Namba ikapatikana. Ya, lakini kama client wa Neema sasa.
Wewe ukiwa kama client wa Neema.
Sasa baada ya kupata namba tukawa marafiki nini, lakini sasa unajua kuna namna process.
Unajisogeza taratibu.
Hatua moja inaonyesha hatua nyingine. Sasa ilipofika hatua nyingine ndio akaniambia I don't
I don't do friendship with clients.
I don't do friendship with clients.
Lakini kwa sababu mimi ni Mpare.
Eti kwa sababu mimi ni Mpare, kwa Wapare ukakomaa.
Tukakomaa mwanzo mwisho, ndio maana leo hii tuko hapa. Ni miaka 5 iliyopita, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Wow, amen. Makofi mengi kwao, makofi mengi. Jamani wanaume, usikate tamaa kiwepesi. Kaza, komaa. So unaona Mpare huyu alivyokomaa. Hatimaye leo hii tuko hapa na pete zao mkononi. Hem, tuonyeshe tena pete zenu mwana.
MC Kato Kisha baby.